Kwanza. Kati.
Kuna nini jamani? Kuna nini lakini? Kuna nini mbona mnanifunga kama mwizi jamani, nimefanyaje?
Unatakiwa tufunge. Leta mkono. Kabisa.
Kuna nini lakini?
Wewe tulia. Na tulikuwa tunakutafuta na kumbuka uliponitesa wewe, leo zamu yako.
Kuna nini?
Tulia.
Niliyesimama mbele yako sio wifi yako tena, ni adui yako.
Kibanio mpake haraka, mna maneno mengi.
Paka paka paka. Wiki hebu mpake, kibani hebu mpake. Mpake kabisa. Na mshike vizuri. Yaani wewe leo. Hey.
Jamani, kuna nini? Mbona nasikia fujo? Kuna nini? Mbona mnanitisha?
Kaka.
Naam. Kuna nini? Dakibanio? Kuna nini?
Hamna kitu kaka.
Hakuna kitu.
Kaka, unaona?
Hapana, sioni chochote.
Hauoni?
Mimi sioni.
Mimi je? Haunioni mimi Mr. Jacob? Sasa inakuja mpaka uoni?
Basi kaka, naondoka, nitakuja tena baadaye. Jamani, tuondokeni. Mr. Hasa, tuondokeni.
Kwa hiyo unaondoka?
Nitarudi baadaye kidogo.
Sawa, Makalobo, nimesikia sote Makalobo. Makalobo. Jamani. Dada bai. Mama Kalobo. Makalobo. Makalobo, kuna nini kwani?
Usiende kuna nini? Nipe funguo niende ndani.
Mama Kalobo.
Unaniulizia nichukua gani? Nipe funguo niingie ndani. Na Mama Kalobo, yani nipe funguo huko.
Funguo ninayo. Jamani, kwani kuna nini? Chukua hiyo.
Usije kwa nini haraka funguo?
Funguo hii hapa.
Sasa umechesha.
Wewe tulia. Usinisukume sasa, nitakufumua. Au mlikuwa mnapigana na dada? Makalobo, itikie basi.
Huwezi amini mpenzi wangu Fashini. Ile siku ambayo tumeachana pale, ukaniambia nirudi nyumbani. Nimefika mpaka nyumbani. Naangalia kufuli limefungwa, Baba Karobo hayupo. Ikabidi nianze kukaa kumsubiri sana. Nimemsubiri Baba Karobo atokee. Sijajua wapi kaelekea. Ile nimekaa namsubiri, ghafla naona Wifi Kibanio, Nopti, Zujati na Mr. Asa na mke wake Nasra. Wamekuja, Nasra akanishika kwa nyuma, wamenibana hivi mikono kabisa. Ananifunga na kwamba anamtandia ambaye ajifunga kichwani. Niliumia. Na yani kile nikijaribu kujikomboa hivi nashindwa. Cha ajabu namuona Wifi Kibanio ana chupa. Nasikia anasema mpake unamchelewesha, mpake unamchelewesha. Akachukua dawa akanimpaka usoni, kwambia mpenzi wangu dawa inanuka hatari. Sio hata dawa nini, mimi hata sielewi. Kidogo tu muda si mrefu Baba Karobo anatokea. Anauliza kuna nini? Kuna nini? Ghafla namuona Kibanio anaenda kuongea na kaka yake, afu chokiongea mimi sijasikia. Mwisho wa siku anaaga wanaondoka. Alafu nasikia anasema uone, kwani uone? Kwa hiyo sijajua dhumuni lao ni nini, wamenichanganya.
Loi. Ina maana nayo watoto wadogo kama wale bado wanakuchanganya akili. Wale kwetu ni wachumba tu. Alafu usitishwe si mara dawa si nini, hamna kitu chochote. Wale sisi hawatuwezi kwa lolote. Na unaelewa njia zetu ambazo tunapita. Sisi tukanyaga miba tunatoboa. So au wasikuchanganye. Wasikuumize kichwa kabisa. Mimi nadhani watakuwa wanajifurahisha tu. Watoto wadogo wale, usiumize kichwa basi mchumba wangu.
Sawa, shida sio kuumiza kichwa. Yaani shida sijajua bado yani dhumuni lao ni nini. Yaani wamenichanganya. Hivi unajua ile midaa inanuka, ipo kwenye chupa kabisa, wamenipaka usoni. Ninanuka. Yaani inanuka. Laiti ingekuwa umepaka wewe ninavyokujua mpenzi wangu kwa smart, ungekata moto pape kwa ajili ya ile harufu.
Mimi naona wewe ushaingia na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kiasi hicho. Nguvu si tunazo. Mbona kuwa na hofu? Hapa cha kufanya na sisi tuangalie na sisi kwenye utaalamu wetu kwamba nini kinaendelea. Hivyo tu.
Basi sawa, hakuna shida. Hem tu tuangalie.
Nitawapa dawa. Dawa hiyo mtaichanganya na mkojo wa Mama Karobo.
Mkojo?
Baada ya kuchanganya, mtamkamata Mama Karobo, mtamfunga mikono nyuma, kisha mtachukua ule mchanganyo, mtampaka katika macho yake.
Baada ya dakika 5 mtamwacha aende, na baada ya siku 3 mama Karobo atakuwa kipofu na baba Karobo atapona.
Kweli mganga?
Na mkizingatia hayo bila kukosa.
Kumbe shida ni hapa. Yaani tumegundua kwamba hawa wanahitaji ya kwamba wakuroge ili wewe uwe kipofu na baba Karobo apone. Mbona imekuwa changamoto? Ingawa ni changamoto ndogo, lakini bado kwetu itatukosti. Yaani leo wewe uwe kipofu, never happened. Haiwezi kutokea. Haiwezi. Wao wanapiga vita wewe uwe kipofu na sisi tuendelee na moto wetu ule ule. Yaani hawa vita ni vita. Vita ni vita. Sijui unanielewa?
Basi sawa. Kwa hili nililoliona, kwa kweli nitakuwa mnyama zaidi ya pale. Nitakuwa mwanga zaidi ya pale. Na kwa sasa hivi nitabadilika, nitakuwa kama nyoka. Mwendo ni ule ule.
Sawa sawa.
Na kuanzia sasa watanitambua mimi ni nani. Wameuchokoza moto. Nishatambua dhumuni lao ni nini. Sasa basi inatakiwa na sisi tuwe wachawi zaidi yao. Wameuchokoza moto. Wameamua kushindana na sisi, hawatukuweza. Na kuanzia sasa tutakuwa wanga zaidi ya vile tulivyokuwa mwanzo. Tutakuwa wabaya zaidi ya vile tulivyokuwa mwanzo.
Ni kweli Loi, nakuamini na nakutegemea. Naamini katika hili hautoniangusha hata kidogo. Kwa hiyo dawa ya moto ni moto na sisi tunawasha moto.
Hakuna shida. Ngoja niende.
Sawa. Yaani hawa wameuchokoza moto. Mpenzi wangu mimi awe kipofu. Ah, hiyo kitu haiwezi kutokea.
Jamani, mimi nilidhani kama tukimpaka Makarobo dawa, Bakarobo ataona. Sasa angalieni kilichotokea pale. Tumpaka Makarobo dawa alafu Bakarobo haoni chochote kile. Hapo tumekosa masharti ya mganga nini?
Unajua hata mwenyewe nimeshangaa sana na nimeshtuka vibaya sana baada ya kumuona Baba Karobo kafika pale haoni. Alafu mama Karobo baada ya kumpaka ile dawa bado anaona. Nimeshangaa. Yaani mimi nilitegemea Baba Karobo akifika tu pale tayari kashatuona wote tunavyoendelea na kazi yetu pale. Imekuwaje hii? Au kuna kitu tumekosea? Hem, kwanza tuende tukakae sehemu tulijadili hili swala kwa kina. Alafu tujue tunafanya nini.
Yaani nyie acheni. Yaani hapa mimi ndipo nimechanganyikiwa. Kwani si tumemkamata kabisa Makarobo vizuri. Sasa kwa nini yanatokea mambo kama haya? Eh? Kwani dawa si yamepakwa kabisa vizuri, lakini sasa sielewi. Hapa kwenyewe nimefumua hizi nywele naona kama vile zinakuwa nzito yani naona kichwa kimekuwa kizito, sielewi. Mambo yanazidi kuwa magumu. Sasa tutafanyeje? Bakarobo ndo tuendelea kwa kipofu. Mbona sielewi?
Sikizeni niwaambieni. Yaani mimi ndo sielewi kabisa kuliko nyinyi wote. Imefikia hatua mpaka nakata tamaa kuhusu kaka yangu. Tukio gani lile? Nini kile kimetokea? Dawa kabisa na mkono wangu nafanya hivi katika paji lake la uso. Nafanya hivi lakini bado namvua miwani kaka yangu ananiambia bado haoni. Mimi ndo nimechanganyikiwa, moyo wangu umekufa ganzi kiukweli. Sijui nini cha kufanya.
Kibanio. Au ile dawa ilikuwa haijaingia vizuri katika macho yake?
Sio kweli. Swala la dawa sio kweli Nukti. Mimi mwenyewe nakwambia nimemsiliba katika paji la uso. Utaniambiaje dawa haijaingia wakati mimi ndo nimempaka?
Kibanio, mimi nahisi hapa kuna mchezo. Yaani kuna mchezo kabisa unachezeka chini chini. Ila jamani, mtu nani kwanza afu tutajua nini cha kufanya.
Ndio.
Msiwe na wasiwasi, Baba Karobo ameshapona. Mnachotakiwa kufanya, inatakiwa mpe dawa yoyote ya hospitali inayohusiana na macho, na baada ya hapo inatakiwa atafune karoti. Tafuteni hivyo vitu mpe atumie, apumzike ndani ya dakika 30. Atakapoamka atakuwa anaona. Fanyeni hivyo.
Ni nini hiki jamani?
Nisikilizeni. Mimi siwezi kukiamini tena hiki kitu ambacho nimekisikia hapa. Yaani siwezi kukiamini, moyo wangu umekufa ganzi kiukweli.
Mimi namwamini 100% jamani. Hebu tuendeni kwanza tukatekeleze kila kitu alichotuambia.
Ni kweli, hata mimi pia namwamini kwa sababu gani? Sababu kibanio tulikuwa wote siku ile, nakumbuka. Na tuliambiwa vizuri na tulifanya vile vile na ikatokea kweli. Kwa hiyo leo tusidharau sauti jamani, mimi naombeni.
Hapana, yani mimi nakataa. Haiwezekani eti karoti na dawa ya macho ndio vitu vimtibishe mtu hivyo. Kweli?
Zujati, uso wakati wa kujiuliza uliza. Ingekuwa basi watu wote wakitia karoti, wakila karoti na dawa wanapona. Lakini hii mpaka tumepewa maagizo, ujue ni kweli, twendeni jamani.
Zuri siku ile ukuwepo sawa. Kwa hiyo tusikie sisi ambao tulikuwepo na sisi tunajua kila kitu. Kwa hiyo cha kufanya zingatia tu basi ambao sisi tumeambiwa hapa na mambo mengine yaendelee. Au hutaki Bakarobo aone.
Hiyo dawa tungekuwa tushafanya toka mara ya kwanza.
Mimi mwenzenu hapa nilipo nahisi kukata tamaa. Moyo wangu umeshakufa ganzi. Umenielewa? Kwa hiyo chochote utakachoambiwa sasa mimi nifanye, mimi nafanya tu ili kakaangu apate uafueni, lakini ingawa moyo wangu vile vile unaisha matumaini.
Jamani, tuacheni kuzozana. Kama tulishaambiwa hivi, twendeni tu tukafuate kama tulivyoambiwa, na kama unavyosema Lasa, kama ni sauti mwanzo iliwatokea, basi twendeni hivyo hivyo tukafanye kama tulivyoambiwa. Haina haja ya kuzozana hapa.
Kweli mwenyewe tu chamana tendeni.
Twendeni tu bwana.
Oa, Zedi.
Niambie bro.
Steve. Oh, unajua mimi wanangu, yani mimi na nyie nimeishi kiwana kabisa mwanangu. Yaani michongo yenu mnaileta mimi naiweka fresh kabisa mwanangu, afu mimi dakika za mwisho hamtaki kunizingatia maokoto. Alright. Mwanangu mimi hapa sasa hivi sicheki na mtu. Na nataka tu kuambieni nyie kwamba mimi dakika za mwisho kama mtaki kunipa hela yangu, mimi nitawatia kiberiti nyie.
Usifike huko Kipala. Si washikaji kitambo tunaongea haya. Dili ngapi hatujanya pembeni tunafanya na ukweli.
Oh, unajua mwanangu yani fresh, lakini mwanangu mimi dakika za mwisho waga naumia yani. Dili nimelifanya kabisa limenyoka. Alafu nyie mnaanza kuleta changa changa nyingi mwanangu. Alafu mimi yani mnaona kama kindalanjiwa hivi. Oya mwanangu, yani mimi dili lenu sijala hata kitabu mwanangu.
Sikia, si wenyewe kama wewe tu hatujala kitu, dili imeingiliwa. Ila fresh ili sisi tutakuzingatia au unasema?
Yaani kweli bro. Cha kufanya tusikilizie tu. Maana kuna mchongo hivi, kuna sister tulimfanyia akatuyeyusha. Kwa cha kufanya sasa hivi hapa, wewe tugee muda. Tunamtimbia sasa hivi. Ili mradi mambo yakikaa sawa tunakucheki bro. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu hilo swala.
Oya mwanangu mimi nawapa masaa mawili. Ikienda tofauti na hivyo, Zedi, Steve, oe mimi mwanangu sichekeshi. Nishaandika majina yote chooni. Oya, mimi niko fresh kuchoma shuleni. Niko fresh kabisa mwanangu mimi, yani hata kuto kufanya mitihani yoyote ile. Lakini nyie mtadili na nyie yani in perpendicular. Oya wanangu, yani mimi hapa sicheki na mtu. Mimi jina langu lishaandikwa hadi chooni. Oya, mimi siandafi mtu yoyote kwenye maisha yangu. Afu nyie waoni mimi niliwaheshimu. Afu dakika za mwisho mnataka mnione mimi crazy. Oya, mimi siendi hivyo wanangu. Mimi nikiwapa dili mlifanye. Na mkinipa dili nalifanya fresh mwanangu. Afu mimi dakika za mwisho langu hamtaki kunipa. Steve, oya Zedi, mwanangu mimi sitaki kusikia la mtume wala mswali ya mtume. Napa masaa mawili. Hela yangu msiponipa. Oya wewe, mimi nishazika kila mtu, nishazika hadi mapenzi. Sichekeshi, sicheki na mtu. Oya, wanangu tutaonana wabaya yani mimi sichekeshi. Nataka hela yangu, yani dili lenu sijala hata kitabu mwanangu. So baadaye nakuja mnaletea maswala ya nini ya nini ya nini, mimi sitaki kuelewa yani.
Ila bro, sisi tumefanya mishe ngapi ndugu yangu tukuzulumu kitu kidogo kama hiko? Acha hizo bwana.
Oya, mimi kama nilivyowaambia zingatieni ila hapo. Nikija tena nakuja kivingine. Oya, nitawatia bonge la bisu ila mtaelewa nyie. Haya.
Bah, Zedi. Sasa tunafanyaje mwanangu? Na tunajua kabisa tukigombana na Enoki tu sisi hatuli. Enoki leo tunaambiana mishi kila kitu mwanangu. Yaani kama vile hapa tumecheza na mfuko wetu. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja. Tumemfanyia kazi na tujala hata mia yake zaidi ya kupigika na kofia mwanangu. Alafu kama unakumbuka, siku ile kofia tumetoa hela sisi. Tumempatia huyu Enoki. Tumempatia hela afu hatujapata hata mia kutoka kwa mama Karobo. Ndio maana tumempa mishe nyingine hapa katimiza lakini hatujamlipa. Ndio majanga tugombana naye tumekwisha. Yaani hapa cha kufanya mimi na wewe, mguu wako, mguu wangu.
Tumtimbie Mama Karobo atugee hata nusu hasara. Sisi tunaishije kama hivi tunagombana na wana mwanangu? Familia tutashindwa kula mwanangu.
Kwa mwanangu, sasa mimi nakukubali sana. Kwa kuongea vitu fact nakukubali. Unatumia sana brain. Basi barida twenzetu mwanangu. Au wewe unaonaje?
Usijali kuhusu hilo. Mimi mind blowing kitambo. Sema enzi hizo nilikuwa naitwa Einstein mwaka 1690 huko nini 1080. Sasa nilifarikije nikaja kazaliwa kibongo bongo hiki naishi Kisela ila njaa.
Ila Steve, ila mwenyewe usinione hivi mwanangu. Unamjua yule Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Mimi nilisoma naye yule mwanangu.
Una story eh. Nikataa tukachukue hela. Tulia tulia sister, tulia. Yaani hapa kweli Mungu na masela. Umeona hii miguu hii ilikuwa inakuja kwako huko kukutana. Sema namshukuru Mungu tumekutana hapa. Tusiongee sana. Sikia sister yake. Unajua sisi tunakudai, tumekufanyia kazi yako lakini hukutupatia chetu. Sawa tukukamilisha ila hata nusu hasara tuzingatie basi. Sisi tuna mazingira yamebana huko.
Eti sikiliza sister. Sijui nini manjegeka, tupe nusu hasara. Kwa kazi gani mlioifanya mpaka niwape nusu hasara? Mmenikamilishia kazi yangu? Kwa kipi labda? Nyinyi watoto wa kiume mnatakiwa mfanye kazi mpate pesa. Msitegemee eti mama Karobo mimi nitawapa pesa.
Kija tumetumia malighafi zetu pia sisi kukamilisha huo mchongo. Unajua kupata ile kofia yenyewe sio poa, tumeambulia makofi tu pale.
Nyinyi watoto wa kiume fanyeni kazi ili mpate pesa.
Kwa sisteri. Kwa sisteri. Usione nimekuja kistaarabu unachukulia poa, sisi tunakukanda sasa hivi ujue.
Usitaki kwanza tufike mbali. Hili swala mbona ni dogo tu, tunalimaliza taratibu. Eh? Sasa tufanye kitu kimoja, kistaarabu yani. Fair, unaelewa? Tuje basi hata nusu sala tumalizane.
Mtoto wa kiume babukaza, eti sister fair, fair. Unashindwa kufanya kazi ukapata pesa. Unategemea huko mmekopa, huko mmekaba, huko mnategemea nikienda kwa Makarobo atanipa hela. Mimi sina pesa za kuwapa watu kama nyinyi ambaye hamjitambui. Si mnanielewa?
Kwa zaidi.
Na mnanicheleweshea muda, nilikuwa naenda kwenye mingo zangu mjue, mnanipotezea muda. Mimi naenda na muda, sio kama nyinyi mnataka kuzua zua tu ovyo, mnategemea mimi nitawapa hela. Mnasemaje kwa mfano?
Kwa zaidi. Mimi na akili mwanangu.
Maliza kazi.
Chakoba.
Oh.
Kwa siri.
Hiki nini kaka?
Wajinga kweli hawa. Yaani wanakuja afu watoto wa kiume hawakazi eti kama liliwahi hivi wewe sisi ndio hela yetu. Mmefanya kazi gani mpaka nawapa pesa? Mimi ndio mama Karobo na nisumbui nyang'au wowote kuanzia sasa. Eti yo mama Karobo lete mkoba, unajua ni milioni shilingi ngapi? Milioni 2 huu. No.
E Mungu wangu, ina maana dada ameniongopea, maana ameniambia endapo atampaka dawa Mama Karobo, basi mimi nitaona, Mama Karobo atakuwa kipofu. Sasa kwa nini imeenda ndivyo sivyo? Kwa nini? Au dada kuna mambo mengine anayataka kuhusiana na mimi na sio swala la kunitibu macho yangu.
Kumbe dada na roho mbaya au?
Ah, unanichekesha sana Bakarobo. Kwa hiyo dadako ndio kwamba mimi nitakuwa kipofu. Kwa taarifa yako, mimi siwezi kuwa kipofu kama wewe ndio utabaki kuwa kipofu milele daima.
Kwani Makarobo, kwani mimi nilikuwa nawaza kwa sauti? Wewe umejuaje kama nilikuwa nawaza hivyo?
Kwani mama Karobo mimi nilikuwa nawaza kwa sauti? Wewe umejuaje kama nilikuwa nawaza hivyo? Sasa kwa taarifa yako, mimi ndio mama Karobo. Utajua wewe ulikuwa unawaza kwa sauti au ulikuwa unawaza kimya kimya, mbwa wa blue wewe.
Mungu wangu, mbona jua linaniwakia hivi lakini?
Odi. Karibuni.
Asante sana.
Karibuni.
Asante sana.
Mbona mmewahi sana? Mimi nilijua baadaye baadaye kidogo, ndio maana nimejipumzikia zangu hapa, kuna vitu nawazawaza kidogo kichwani.
Hivi Kibanio, wewe mbona unakuwa mzito mzito kwenye hili swala sasa hivi? Yaani tumehangaika dakika za mwisho ndio unakuja kudelay. Kweli Kibanio? Mimi nikajua tayari ushaenda kumchukua kaka yako, sasa hivi mambo yashakamilika kila kitu, tunakuja hapa tunakamilisha jambo letu. Kumbe hata kwenda kumchukua hujaenda.
Wifi na wewe jamani. Samahani Kibanio. Si tukafika kuta kila kitu kipo tayari, uko naye hapa. Sasa muda wenyewe unazidi kwenda huu, fanya haraka haraka jamani, yule binadamu apone na yeye.
Kibanio, kumbuka tunaongoza na nguvu ambayo sisi hatuijui. Kwa hiyo tuache kuzubaa. Tufanye haraka haraka ile jambo liishe. Na kama karoti ni hizi hapa na ile dawa ni hapa. Vitu vyote vipo. Kwa hiyo fanya haraka kumchukua Bakarobo tumiminie hii dawa pamoja na karoti tumpe ale ili maji yapone tufanye mambo mengine.
Basi sawa jamani. Samahani, naomba basi nimfuate sasa hivi.
Nenda basi, changamka, tunakusubiri.
Niambie nini?
Makarobo shoga yangu, kwanza samahani kwa kuchelewesha taarifa.
Bila samahani kipenzi changu.
Hivi unakumbuka ile siku tuliokuja kukupaka dawa usoni? Ile dawa ndio ile nilokuambia tuliopewa na mganga. Tukupake wewe unakuwa kipofu, alafu Bakarobo anaona. Ila cha kushangaza tulivyokupaka ile dawa wewe hujageuka kuwa kipofu na Bakarobo yupo vile vile.
Mimi nashukuru kwa kunifikishia taarifa. No. Taarifa zako nzuri kabisa. Ila tu napenda tu nikwambie. Yaani kabla hujanitaarifu, mimi nishajua kila kitu. Kwa hiyo usijali kwa hilo shoga yangu. Na kingine, endelea kunipa taarifa kamili. Wala usikate tamaa. Niko pamoja na wewe.
Shoga yangu, kwani kuna mtu umempa kazi au?
Amna, ila usijali kuhusu hilo na usioji kuhusu hilo. Kikubwa tu nakushukuru kwa taarifa zako, na pili, endelea kupambana. Niko pamoja na wewe. Sawa kipenzi?
Basi sawa, usijali, hamna shida.
Na pia endelea kuniletea taarifa nzuri, kwa sababu ukiendelea kunichunguzia vitu vyangu, Ukiendelea kuwafuatilia hatua kwa hatua, una bonge la zawadi nimekuandalia.
We. Hapo kwenye vizawadi hapo.
Usijali shogangu, mimi na wewe la kwetu ni moja.
Basi.
Sijawahi kushindoga na jambo. Na kwa nini sikupe zawadi ukiwa unanifanyia vitu vizuri?
We ndo shoga sasa. Hao wengine. Aya. Kazi kujilalamisha lalamisha tu.
Basi hamna shida. Ushakutana na Mama Karobo, mambo yote yatakaa sawa. Ila usiache kuwapeleleza, kwa sababu ukiacha utakosa zawadi.
Mie tena.
Fikiria hilo.
Mke wangu Zujat, hivi mnajua kwamba tumehangaika sana na Bakarobo muda mrefu sana, ila sasa hivi natumaini naenda kuona, na nimefanya hivi yote kumsaidia Bakarobo mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu mke wangu alisema kwamba alikusaidia, na naahidi kitu kimoja, kama endapo tukimaliza swala la Bakarobo kuona, mimi naahidi nitachinja mbuzi, kwa sababu sijawahi kumsaidia mtu yoyote kama ninavyosaidia Bakarobo hivi. Hata mimi najishangaa mwenyewe, sijui nimepatwa na nini.
Ni kweli mume wangu, kusema ukweli, mimi mwenyewe nimejitolea kwa hali na mali kwa baba Karobo, kwa sababu kipindi mamangu alipokuwa anaumwa alinisaidia sana, kiasi kwamba nikimuomba 10,000 ananipa 20,000, nikimuomba 20,000 ananipa laki. Yaani najitolea vyovyote iwezekanavyo mpaka atakapoona.
Ana moyo mzuri sana. Sikukosea kuchagua. Yaani namaanisha kumwamini Baba Karobo.
Yaani kweli kabisa. Jamani, mmewahi? Au mmewahi sana. Sogea kidogo. Piteni mkae.
Mweke chini kibanio.
Kaka, kama nilivyokuambia, tuje nyumbani kwangu, kuna jambo.
Ndio.
Na jambo lenyewe ni kuhusu wewe. Mpaka sasa hivi kakaangu hapo ulipo umeshaona.
Nimeshaona. Hamna bwana, sijaona dada. Mimi sijaona kweli, hakuna mwanga wote nauona hapo.
Uko sahihi kusema hivyo, ila kuna dawa hapa ambazo zipo inabidi utumie. Baada ya kuzitumia hizi dawa utaona kila kitu.
Kumbuka dada, uliniambia endapo mtampaka mama Karobo ile dawa, yeye atakuwa kipofu afu mimi nitaona. Lakini cha kushangaza, asubuhi mmekuja mmempaka dawa, mimi nikasubiria labda nitaona. Niona tu mnaulizwa kuna nini kuna nini, nyewe mkaondoka tu hata bila kuongea chochote. Dada, nibaki naumia sana, nimewaza sana, nikasema hili jambo kwa nini nani? Ni dawa gani tena hiyo mnaotaka kunipa?
Ni kweli Bakarobo. Kwa sasa haujafanikiwa bado kuona, lakini ukitumia hizo dawa ambazo tumezileta na imani kabisa utakuwa sawa, utapona kabisa.
Basi nipeni nitumie, mimi niko tayari kutumia. Yaani nyie niambieni, nipeni nitumie.
Ni kweli Bakarobo, kama alivyosema Zujat, hizo dawa kushatumia unaona, na sisi wenyewe tutakupambania mpaka utakapopata kazi. Tutakutafutia kazi ili uweze kujikizi mahitaji yako, kwa sababu hatuwezi tukapoteza muda kipindi chote hichi mpaka tulivyofikia hapa, alafu usiwe na kazi utakapoona, itakuwa sio vizuri. Mungu atakusaidia, utaona.
Jamani, acheni maneno mengi. Bakarobo ndio hapa tayari. Baba Karobo, hizi dawa ambazo tunakupatia ni za mwisho.
Naam.
Kwa hiyo tunaomba uzitumie ipasavyo. Lala hapa mali tuweze kukupatia dawa.
Nalala?
Ni kweli Baba Karobo, ukishatumia hizo dawa utaona, na baada ya kuona mimi mwenyewe nitahangaika, nitakutafutia kazi.
Basi nipeni hizo dawa nitumie.
Sasa lala basi mara moja tukupatie.
Nilale?
Lala.
Nilale aje sasa?
Lala hapa kaka, kwenye mguu wangu.
Wapi?
Na mimi kwenye mguu wangu. Hapa. Ngoja nikuvue haya miwani kaka.
Fumba macho Bakarobo.
Nawasha.
Pole pole.
Dada.
Pole kaka, jikaza. Pole.
Fumba macho, fumba macho, fumba macho.
Usifumbue.
Aya.
Sasa Bakarobo itabidi ule na karoti.
Na karoti nakula? Hapo sasa nakula nimekaa.
Haya kaa.
Usila haraka haraka hivyo jamani.
Dada, nitaona eh?
Unaona kaka, ni jambo la kumuomba Mungu.
Hii imeisha.
Hii hapa nyingine.
Sasa nyingine. Nimemaliza.
Bado moja ya mwisho tatu.
Kuna nyingine?
Tatu ya.
Jamani najikaza. Okay, namba 4.
Ndio dawa da kaka.
Sawa.
Sasa hapo umemaliza kula, itabidi ulale dakika 30 ili madi dawa iweze kufanya kazi.
Kuna vya kukaa tena. Mimi nikajua nikimaliza kula karoti naona kabisa hapo.
Ndio, pumzika. Na ukishapumzika tu baada ya muda utakuwa sawa na utakuwa unaona kabisa.
Ni kweli. Lala kwa hapa.
Hapa.
Dada, I can see.
Unaona?
Naona. Kweli naona.
Bakarobo.
Na? Nasla eh? Nasla, nimekukumbuka. Nasla.
Jamani.
Usimjui. Dada.
Zujat.
Dada. Dada. Naona.
Bakarobo mimi Zujat.
Wewe ndo Zujat.
Ndio.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.